Kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata tukiwa ndani ya Sabasaba. Kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata tukiwa ndani ya maonyesho haya, tukaona ni bora twende tukaweze kujionea kwa macho yetu. Ni binti gani ama ni nani huyu aliyesema kuwa yuko tayari kumtengenezea Mama Samia keki ya aina yoyote? Na ye yuko katika banda hili ambapo kuna vitu special kwa ajili ya mambo ya vilaji vilaji. Huyu binti ni binti machachari. Binti anaitwa nani na yukoje? Kwa nini atamani kumtengenezea keki Mama Samia na kwa nini atamani kutengenezea keki serikali? Basi ungana nami tuweze kumwona binti machachari, wanamuita pacha wa Mama Samia. Twende tukamsikilize.
Sisi kama Leymax Cakes ni wadau pia wa masuala tofauti tofauti ya kiuchumi, ya kimaendeleo, ya kisiasa kama hivyo. Sasa mwaka huu serikali yetu, Mungu ataijalia, itaenda kwenye zoezi la kuhesabu wananchi waliopo, ambalo zoezi hili linaitwa zoezi la sensa, litafanyika Agosti 23 mwaka 2022. Kwa hiyo sisi kama Leymax ambao ni wadau wa maendeleo ya nchi, pia tuna support kwa sababu hizi takwimu zitatusaidia hata sisi wafanyabiashara kujua kwamba bado kuna uhitaji wa wateja kiasi gani na tuzunguke kiasi gani. Kwa hiyo pia kama wadau tunapenda kuhamasisha, tunatoa wito kwa wananchi wote wawe tayari kuhesabiwa. Tunatoa wito pia kwa wafanyabiashara wengine waweze kutumia platform za biashara zao au platform tofauti tofauti kuweza kujitangaza. Kwa hiyo sisi mwaka huu tumeshiriki Sabasaba, lakini hatujashiriki kinyonge. Kama kawaida tumeweza kufanya kampeni. Hii ni kampeni ya sensa mwaka elfu, hii ni keki ambayo tumeitengeneza tukihamasisha. Hii ni kampeni ya sensa tukihamasisha watu wajiandae kuhesabiwa. Sisi ni wadau wa maendeleo ya serikali. Sisi pia tuna support juhudi za mama. Kiuhalisia mimi na support sana juhudi za mama kwa sababu mama ni kitu ambacho cha tofauti. Kwanza serikali yetu kuweza kupata kiongozi ambaye ni rais wa kike na anafanya mambo makubwa sana. Mimi kama mdau na wa biashara, mdau wa Leymax, pia niko yani na support kabisa juhudi za mama, naunga mkono kabisa. Na pia napenda kutoa salamu kwa Mama Samia kwamba mimi napenda sana nipate nafasi ya kuweza kutengeneza keki ambayo hiyo keki itakuwa ni zawadi kwa rais wangu kipenzi. Sisi tuna uwezo wa kutengeneza keki aina tofauti tofauti, kwa hiyo nitaweza kutengeneza keki aina yoyote ile ikiwemo vitu vyetu vya utalii, wanyama ambao tunao, nikatengeneza keki ambayo ina muonekano kama ule. Pia natoa wito kwa mashirika, kwa wadau mbalimbali wa sekta ya utalii waweze kuja kutoa oda, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi tuna uwezo wa kutengeneza keki ya mlima Kilimanjaro, tunaweza kutengeneza keki ya chui, tunaweza kutengeneza keki ya tembo na vivutio vingi vya utalii, hata waterfalls tunaweza kutengeneza. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa sekta za utalii na maendeleo na uchumi kwa ujumla, karibuni sana Leymax, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi tunafanya kazi na corporate, tunafanya kazi na serikali. Karibuni sana sana sana.
Katika vitu ambavyo vya tofauti tumeweza kukutana navyo katika msimu huu ama maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba ni baada ya kukutana na binti mmoja machachari sana ambaye anaitamani muda wowote kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kumtengenezea keki ama chochote, na anasema mwenyewe amesha plani tayari kuweza kumtengeneza keki ya aina ya peke yake, na ameweza kuambia mashirika mbalimbali ambayo ya serikali na taasisi binafsi kama wako tayari kwa ajili ya kutengeneza naye keki za aina yoyote. Tumeweza kumsikia pale amezungumza kwa keki za wanyama, keki za mfano wa milima ya maji, keki za kila aina za mlima Kilimanjaro wote wale. Basi niseme usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na nyuma ya kamera yupo Mido TZ. Jina langu naitwa Ahmed Kombo na hii ni Africa News Digital.